Mambo vipi traders, karibuni sana kwenye channel. Leo nataka tuzungumzie hizi payment methods. Sasa ikiwa unatumia broker kama Exness kama ambavyo mimi namtumia, kuna payment methods nyingi kama ambavyo brokers wengine wana offer payment methods za aina tofauti tofauti, lakini unaweza ukaona kuna payment ambayo ni Visa card, Mastercard, kuna payments ambazo ni za kwa kutumia hizi cryptocurrency kama Bitcoin, Ethereum, USDT, TRC20 kwa kutumia hizo blockchain system. Lakini pia kuna payment method za kutumia hizi online payment methods kama Neteller, Skrill, StickPay, unaona, na Perfect Money. Sasa kutokana na urahisi wa sisi watu wa Afrika Mashariki, huwa wengi tunapenda kutumia mobile money. Mobile money kwa maana ya kwamba Tigo Pesa, M-Pesa, Airtel Money na huduma za mitandao mingine ya simu. Lakini nataka nikupe kitu kidogo au nikuongezee tip kidogo kuhusiana na mobile money ili uweze kuelewa vizuri. Mobile money bwana, ni kwamba huwa kuna gharama inaongezeka unapokuwa unaweka au unatoa hela. Let's say unaweka, una deposit $10. Ikiwa una deposit $10 ukitumia njia ya benki, mimi mara nyingi huwa napenda kutumia benki. Ukitumia benki $10 inakuja kwa rate ya USD kwenda kwa TZS kwa muda ambao wewe unafanya hiyo exchange. Yaani wanakuletea rate za BOT kwa wakati sahihi. Na namaanisha nini hapa? Namaanisha let's say ngoja tuangalie leo $10 kwenda kwenye TZS, rate ya leo ni shilingi ngapi? Unaona? Ina maana kwa siku ya leo ambayo mimi natengeneza hii video, $10 ni sawa sawa na shilingi 25,350. Hii ndo $10. Kwa hiyo ninapokuwa na deposit kwa kutumia njia ya benki, maana yake inakuja $10 kwenye benki yangu. Kama nikiwa na deposit kwenda kwenye Exness, wanakata 25,350. Watakata kwenye benki 25,350. Hiyo ni tofauti na nikiwa na deposit kwa kutumia mobile money. Hapo ndo ninapotaka uelewe. Nikiwa na deposit kwa kutumia mobile money, $10 hiyo hiyo sitoweza kuweka, hawatokata 25,350 kwenye akaunti ya Tigo Pesa. Watakata zaidi, watakata 26,350. Kwa nini? Kwa sababu hizi njia za malipo Tigo Pesa, M-Pesa, Airtel Money zinamtumia mtu wa kati au zinamtumia, tunaweza tukasema, broker wa katikati ambaye ana process hayo malipo au hiyo transaction, ambaye anafahamika kama Selcom. Unaona? Kwa hiyo Selcom yeye anaongeza rate yake, anaongeza rate yake. Hichi kitu nimekichunguza zaidi ya mara 10. Nimeona mara nyingi nikideposit au nikiwithdraw kwa kutumia mobile money, unaona Selcom anaweka 1000, anaongeza 1000 kama rate. Naomba tuelewane hapo. Fee ni bure, fee hakuna fee yoyote, lakini rate anaiongeza yule Selcom, ambaye yeye Selcom hela ndo inapita kwake, alafu ndo itaenda kwenye Tigo Pesa yako ukiwa una withdraw. Lakini ukiwa una deposit pia hela itapita Selcom alafu ndo itaenda Exness. Kwa hiyo huyu Selcom yeye kama mtu wa katikati hatumii zile rate za BOT kwa muda husika kwamba $1 ni sawasawa na 2500 labda 60. Yeye ataongeza buku yake pale, na hiyo nadhani ni kwa ajili ya process, labda ni ndo processing fee yake, lakini huku imeonyeshwa kwamba fee ni zero, hakuna fee. Lakini naomba uelewe hivyo kwamba ukiwa una deposit kwa kutumia mobile money, basi kuna buku linaongezeka, tofauti na ukiwa una deposit kwa kutumia benki. Ukiwa una deposit kwa kutumia benki, pesa yako inatumika rate ya USD to TZS kwa muda husika ambao wewe unafanya hiyo transaction. Kwa hiyo hichi ni kitu ambacho nadhani pia ni muhimu ukawa aware, ukajua kwamba unapokuwa una deposit au unatoa au unaweka hela kwa kutumia mobile money, Tigo Pesa, M-Pesa, Airtel Money, basi jua kwamba utakuwa charged, buku litaongezeka, aidha unaweka au unatoa. Kwa hiyo ni muhimu ukajua. Sasa mimi huwa sipendi kupoteza hela katika mazingira ya namna hiyo. Imagine unatoa milioni 10, imagine unatoa milioni 10 na unakatwa buku kwa kila unavyokuwa unatoa $10 labda.
Unaona? Kwa hiyo ni hela nyingi, ni hela nyingi wanachukua. Sasa unatakiwa ujue kwamba hizi ni pesa, na pesa unatakiwa wewe ndo uwe unailinda pesa yako. Hutakiwi kumwachia mtu hela yako, wakati kuna namna nyingine ambayo unaweza ukazuia mtu asichukue hata senti 100 yako. Kwa hiyo ni vizuri ukatumia benki. Unaona, benki haina gharama yoyote. Kufungua benki ni kiasi kidogo. Huu ni ushauri wangu tu mimi kama Jobson Edward, unaona, na kushauri, lakini sio kwamba lazima. Unaweza ukatumia benki, ni vizuri zaidi kwa sababu pesa yako itafika yoyote kama ilivyo, haitakatwa hata 100, na kama unaweka itatoka pesa yako ile ile ambayo kutokana na rate zinavyosema, na sio kwamba mtu wakati ataongeza hela au atapunguza hela, hapana. Kwa hiyo ni vizuri ukaenda ukafungua benki account yoyote ile, CRDB, NMB, Equity, benki yoyote, lakini mimi natumiaga Equity. Sasa hizi sio promo, nakwambia tu ni vitu ambavyo mimi nakupa experience yangu. Kwa hiyo wewe unaweza ukachagua, ila pia hizi payment method nyingine kama Skrill, StickPay, Neteller na zenyewe ni nzuri, hawakati hata 100, hela yako inafika kwa rate ile. Lakini sasa watu wengi wa Tanzania huwa hatupo familia na hizi system, hatujui jinsi ya kuzitumia na vitu kama hivyo, kwa hiyo huwa inatupa usumbufu. Sasa ili kuepukana na yote hayo, ni vizuri ukaenda ukafungua akaunti yako ya benki, then ukawa una deposit na una withdraw kwa kutumia akaunti yako ya benki ambayo make sure ni Visa card au Mastercard, ili iwe rahisi kuweza kutoa na kuweka hela kwenye hizi system za kutrade au kwa hawa brokers. Kwa hiyo hichi ni kitu ambacho nimeona ni share na wewe leo ili uweze kufahamu na nikuongezee kitu uweze kujua kwamba unavyo trade ni vizuri ukawa unajua mazingira mengine nje ya system na mbinu zako, ukawa unajua jinsi ya kumanage hela zako na mambo mengine kama hayo. Asante sana kwa kufuatilia hii video. Make sure una subscribe au unabonyeza notification ili uendelee kupata updates kila tunapokuwa tunaachia video zetu mpya. God bless your hustle.